Ambayo kuna raha.
Katika pitapita za wanaazimio la Umoja wakafika maeneo ya Maralal, Wamba na Baragoi, kaunti ya Samburu, kusaka uungwaji mkono kwa kura za Agosti 9.
Fire! Fire!
Wakaonekana kuandamana na kinara wa KANU Seneta Gideon Moi, japo haijajulikana nia yao kuandamana. Wandani wake walioandamana naye wakaonekana kuahidi wenyeji ikiwa siku ya wanawake duniani watapewa nafasi za uongozi katika serikali ya Raila ili kujaza pengo la usawa wa kijinsia.
Wetu ndio uti wa mgongo wa jamii, si ni kweli? Na hawa mama wetu sisi wote tumetoka kwa wamama, na katika serikali ya baba itahudumia wamama. Hii mambo ya two-third gender rule tutaiachieve katika serikali ya baba. Wamama watateuliwa kama MCA kwa wingi, kama MPs kwa wingi, kama governors kwa wingi, lakini hapo rais ndio tuachie baba Raila Amolo Odinga.
Baadhi ya wengine wakaonekana kukashifu Ruto kama asiyewezana na kivumbi cha kisiasa kilivyo kwa sasa, huku wakimtaka akome anayopendekeza ya kuwa na kituo tofauti cha kutangaza matokeo ya kura za urais za hiyo Agosti.
Na ati leo wanalia ati wataibiwa kura. Nataka kuambia hiyo sakata mumeanza ya uoga, sakata ya kuonyesha baba saa hii amechukua kaunti 31. Huwezi kutuambia unaweza shinda.
Umesikia leo anasema atakuwa na tallying system yake ati ya kuhesabu kura. Maajabu Mungu, wakati sisi tulisema 2017 tunataka kukuwa na tallying system yetu, alikataa akatuambia wale wanaruhusiwa kuhesabu kura ni IEBC.
Siasa zake kinara Odinga akawaahidi wanawake kujitosa kwa uongozi, kwani serikali yake itazingatia usawa wa kijinsia.
Sasa wengine wamesoma, wengine hata wakuwa madaktari, wengine maprofesa, yeah? Wengine wamekuwa wabunge, wengine wamekuwa hata mawaziri katika serikali. Ni kwa serikali yetu tutaona kwamba wamama wataingia huko ndani kwa wingi. Nataka wamama wetu wasimame bega na bega na sisi. Nchi ambayo yanaweka wakina mama nyuma hawezi kuendelea mbele. Tunataka wamama wafanye pate fursa ya kufanya kazi sawa sawa. Mnaniunga mkono? Naunga mkono? Nione wale ambao naunga mkono hapa. Heshima hapa Maralal ambayo wanawake wa Kenya walikuja kusherehekea siku ya mama katika ulimwengu yote, tumepitisha kwamba sisi tutaunga mkono wa mama wa Kenya waendelee mbele.
Shida ya maji itakabiliwa vilivyo ili kuwapa wenyeji wa Samburu mazingira mema ya kuendeleza ufugaji pamoja na kilimo.
Saidia watu wetu wakati mambo ya ukame tunataka ikwishe. Shida ya maji tunasema kama mvua inanyesha, tunajenga mabwawa, tunavuna maji ya mvua ili ukame ikija, maji yuko ya kutosha kwa matumizi ya wananchi.
Aonekana kuzima ndoto ya naibu rais Daktari Ruto kwa kumtaja kama asiyetimiza ahadi na aliye muongo.
Huyu jamaa hana hii, si mungwana. Mwanake anasahau watu mwaka 2013 aliahidi watoto wetu laptop. Alisema kila mtoto ndani ya nursery ndani ya mwezi 6 atapata laptop ili au dijitali, sio? Sasa namna hiyo. Sasa wale watu ambao walipatia laptop mwaka 2013 wanamaliza sasa darasa ya 12, sio? Wakimaliza unawapatia sasa wheelbarrow na mtu ni digital. Je, hiyo ni ungwana hiyo?
Quinton Musyoka, Undugu TV.